Ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Tuko na gazeti la Nipashe leo mwanga wa jamii, tuko na Tanzania Daima sauti ya watu, lakini pia Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru Weekend. Tuko pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuko na Mtanzania pia Afrika ya Kinifu, Mwanaspoti pamoja na Risasi. Bila shaka afya yako iko sawa. Bado tusisahau kuendelea kuombea ndugu zetu pale China ambao wanaendelea kupambana na mlipuko wa virusi vya korona. Mpaka ripoti za asubuhi hii watu waliofariki dunia wamefikia 2250 huku watu 63,000 wakiwa wameathirika na virusi hivyo, lakini watu wengine 1700 hivi wamepata matibabu na kurudi nyumbani. Tuendelee kuombea sana China, tujiombee pia na sisi taifa letu pamoja na bara letu la Afrika kwa ujumla. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tuko live kupitia Twitter ya Millard Ayo pamoja na Millard Ayo YouTube ya Millard Ayo. Kwa hiyo acha komenti yako kwa wakati magazeti yakiwa yanaendelea hapa, ukimaliza nitapitia komenti zako ambazo umeziweka huko. Nianze na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Wanasema Jamhuri ya mtwisha zigo kuhusu kukamatwa Lissu, yatwishwa zigo kuhusu kukamatwa kwa Lissu. Lakini mshuko Lugola na wenzake kushtakiwa madai ya uhujumu uchumi, uchunguzi wakamilika, jalada latua kwa DPP. Kwa safiri imeandika habari kwa undani. JPM achangiwa fedha kuchukua fomu ya uraisi. Ukurasa wa pili umeandika habari kwa undani. Kigogo wa TAKUKURU amuomba DPP yaishe. Ukurasa wa tatu imeandika habari kwa undani. Upande wa nyuma anaandika Simba kunoga tena Taifa Leo, kocha ahidi burudani, kasi na mabao ikivaa biashara kwa kugeukia washambuliaji. Messi aiweka Man City kapuni. Upande wa mbele ni kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Tuachane na gazeti la Nipashe na sasa tugeukie gazeti lingine la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wao wanaandika Kangi atwishwa kesi ya uhujumu uchumi, TAKUKURU wapeleka faili lake kwa DPP, wamo vigogo wengine 17. Afariki akiwa chini ya polisi, ukurasa wa 18 umeandika hivyo. Lakini mwenyekiti James Mbatia itahadharisha Chama cha Mapinduzi, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Mahakama yatoa siku 14 hatima wadhamini wa Lissu, ukurasa wa tatu umeandika hivyo. Lakini Maalim Seif asema huu ni mwaka wangu, awaandaa Wazanzibari kukaa mkao wa kula. Upande wa nyuma anaandika Yanga yashtukia hujuma, ni kuelekea pambano la watani wa jadi tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Ndayiragije asema tuko tayari kwa mapambano CHAN, kila mtu apambane na hali yake. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuko gazeti la Mwananchi pia. Mwananchi leo wanaandika zigo la kina Lugola la tua kwa DPP ni baada ya TAKUKURU kukamilisha uchunguzi wake, ubaini viashiria vya makosa ya uhujumu uchumi. Kitendawili cha intelijensia mikutano ya kisiasa kigumu, mapato Dodoma yapungua, mtuhumiwa kilimo cha bangi Moshi yapandishwa mahakamani. Upande wa nyuma anaandika Magdalena avunja rekodi ya taifa riadha, mbao mwadui vita ya kushuka. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Tuachana gazeti la Mwananchi na tuko na gazeti pia la Uhuru Weekend wanaandika hatma ya mkataba tata wa kina Lugola mikononi mwa NPS. Arusha kabidhi ada ya fomu ya urais wa JPM. Virusi nchi za SADC zaibua mbinu kukabiliana na corona. Ludiva hamtoi umtoi kwa mkwanja. Lakini upande wa nyuma unaandika Yanga walipuka, Simba biashara haponi mtu. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Tuachane gazeti la Uhuru, tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaandika Dr. Shein ataka SADC kujiandaa na maafa, kina Lugola kesi ya hujumu uchumi ya Lukia, CCM yavuna mbunge mwingine, wa Ethiopia wanaswa kwenye buti wakisafirishwa, Majaliwa akerwa madai holela ya fidia. Lakini upande wa nyuma unasema Simba biashara kukiwasha, Maxime hawakubali wazawa, kimya Arat wa mshangaza Simba, Coastal Union yatuma salamu Yanga. Upande mbele unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kia gazeti la Mtanzania wanaandika CCM wasajili mbunge 11 kutoka CUF, Chadema Ni Katan Ahmed Katani kutokea jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara. Apokea Dr. Bashiru Sakaya apigwa na butwa. Hatima ya Lugola ya baki mikononi mwa DPP. Yeye Ndengenye na wengine 15 wakutwa na makosa ya hujumu uchumi. Wema asema nimetumia dawa nyingi kupunguza mwili, sasa basi. Kukamatwa kwa Lissu kujulikana baada ya siku 14. Wagonjwa wa moyo waongezeka mara tatu JKCI. Wananyi wanaandika kocha Yanga ibadilishia mikakati Coastal, Messi aitoa Barcelona ligi ya mabingwa. Upande mbele ni kunaonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti la Mtanzania. Tuachane gazeti la Mtanzania sasa tugeukie gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wao wanaandika kocha Yanga ashikilia dili la Dilunga, Senzo afunguka, Tarek atajwa, lakini vigogo Yanga waja na gia mpya, Samatta zwa hofu. Mkude anasema tunataka pointi 100, lakini upande wa nyuma naona leo gazeti la Mwanaspoti aliandika habari yote upande wa nyuma. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na upande wa nyuma, na tuhitimishe na gazeti la Risasi. Risasi tuko nao pia asubuhi hii. Risasi wanaandika Mondi Tanasha waweka rekodi mpya, achana na stori za kina Kiba, siri yao na producer wa Beyonce afichuka, Tembo wa Harmonize azua balaa. Upande wa nyuma wanaandika gumzo, polisi wanne kunaswa kwa ujambazi, lakini Uwoya asema sipendi kuoga, napenda sana pombe. Marufuku ya Prince Harry na mkewe yazua gumzo kila kona. Huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Risasi mtazamaji, na upande wa nyuma wa gazeti la Risasi. Shukrani sana kwa wote ambao tulikuwa pamoja kuanzia pale ambapo tulikuwa tumeanzia kupitia haya magazeti mpaka sasa ambako tumekamilisha na gazeti la Risasi tukiwa tufungia dimba la magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii. Mtazamaji, kusisitiza uendelee kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com, lakini usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Millard